Lako halisi?
Mimi naitwa Swalehe Mbaraka Saidi. Mimi ndio hichi kiwanja cha family, mimi ndio msimamizi wao mkuu, Mohamed Mtundu.
Ahmed. Okay.
Sasa baada ya kuona ameshindwa sasa ule ukuta kuvunjwa, na yeye sasa ataona atakwenda na maji pale na ule mnara unaweza ukafanywa matatizo, akamtengeneza huyu shahidi kuwa ndio mmiliki halali ili kesi zidi kwenda mbele na kucheleweshwa. Ndio akamtengeneza Mohamed Mtundu sasa. Wakawekwa katasi feki ikawekwa pale juu kwamba ya haki yake, na alipewa na ndugu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kwamba ile eneo tumenyang'anywa.
Ndio kisa cha kuhamishwa.
Sasa ikiwa yeye Ali Hassan Mwinyi katunyang'anya, kesi ilikuwa inaendelea Kisutu. Vipi hiyo hata hiyo ofa yao inaonyesha ya mwaka 96 wamegushi.
Kwa maana wamegushi. Ofa ya mwaka?
Mwaka 96 ndo nini yao, ofa yao ya feki.
Okay.
Hata ndugu yangu mmoja aliwahi kuchukua hiyo ofa yao feki.
Wao wanasema wamepewa na Ali Hassan Mwinyi.
Wao wamesoa Ali Hassan Mwinyi. Wakati huo before hapo walikuwa wao ndio shahidi wa yule jamaa kwamba sisi tumemdhulumu.
Okay.
Unaona hapo?
Okay. Na mna ushahidi kwamba walikuwa ni mashahidi? Kwamba
Alikuwa mashahidi Kisutu, faili zote ziko pale Kisutu.
okay.
Na Almamri ndio alikuwa wetu mkubwa.
Okay.
Baadaye ndio akaanza kwenda, unajua tena Almamri huyu wa Simba.
Almamri huyu wa Simba huyu. Okay.
Wewe mpaka mara mwisho kesi ya mwisho hii ya 2000 na ngapi?
Ya iloisha 2014.
2014.
2014
2014.
Hakuitwa mtu.
Ilikuwa nani Court of Appeal.
Kote hakuitwa mtu yote. Unaona bwana. Baada ya wiki ndo akaja wasema nyinyi mmeshindwa kesi. Sasa umeshindwa kesi kwa kigezo gani? Na risiti zipo zinalipiwa miaka 32 tangu 86, tangu 86 mpaka 2018 hakidaiwi.
Sisi tumepewa ushindi ndani ya mahakama kuu.
Na wao kwa ushahidi gani mpaka wao kupewa ushahidi? Na kwa nini tusiitwe kwenye kesi? Na maana kwamba lawyer wetu ameenda kinyume.
Alienda kinyume, natakiwa na ueleze jinsi lawyer alivyowazunguka nyinyi, akaingia mikataba na
Alivyotuzunguka.
Hatujui.
Vodacom. Umeshanielewa? Kinyume na utaratibu.
Ehe, na Vodacom walikujaje kujaje?
Sisi sijui tuwashukie jamaa wamejenga minara hapo.
Tukafuatilia.
Ndio tukafuatilia sasa.
Mlipofuatilia?
Ndio tukaambiwa kwamba hapa kuna kampuni moja kubwa ya simu ndio ilokula waloweka mnara na lawyer wetu.
Jirani yetu.
Baada ya kuchunguza tukaambiwa lawyer wetu ndio waletea mkataba na ule Kagembe. Tukaona la, kumbe hatuna lawyer. Tuna balaa. Ndio tukatafuta lawyer, hivi sasa tuna lawyer mwingine tumeweka, na kesi inaendelea tena Mahakama Kuu ya Rufaa
Dhidi ya nani?
Haijaanza, lakini
Haijaanza hiyo.
dhidi ya huyu Mtundu.
Mtundu.
haijaanza hiyo kesi.
Haijaanza kesi ile, isipokuwa inapigwa tarehe tu, na hakika itapigwa tarehe haijulikani mwaka gani, kwa sababu wewe miaka yote tangu 86 mpaka sasa hakuna chochote kinacho
Mmewahi kumwendea waziri wa ardhi huyu aliyepo?
aliyopo sasa hatujaenda bado, hakuna mtu aliyoenda, kwa sababu lawyer wetu ndio alikuwa na fight hivi sasa, lawyer mwingine tumeweka.
Okay. Haya, jina lako halisi?
Naitwa Rukia Mbaraka Saidi, naishi Kigamboni Magenge ya Juu. Nasikitika na kudhulumiwa kwa kiwanja chetu tangu miaka 1986 tunalipia mpaka leo hatujapata mafanikio. Tumedhulumiwa, yani tumeenda mahakama kuu tulishinda kesi, tukaenda mahakama Kisutu tukashinda kesi. Hao wapinzani wetu upande wa pili wakaenda baada siku isha kesi wakaenda wao, mara wakasema kesi tumeshinda sisi, si hatujaitwa wala hatujui lolote kinachoendelea. Basi tumebaki tunahangaika, hatujui tuende wapi, na wakili wetu tukimfuata anatuzungusha hivi hivi, ndo lishakuwa kumbe yeye alikuwa anadili na upande wa pili. Basi tukahangaika, tuliposikia Mheshimiwa Makonda anasaidia watu, kwa hiyo na sisi, mimi jana nikaenda kumsikiliza hotuba yake alivyokuwa akitusaidia wananchi. Nilienda siku hiyo Ilala kwenye nani, tukakosa namba, lakini nikajitahidi nikapewa. Kwa hiyo naomba msaada wao wanisaidie Mheshimiwa Makonda na Magufuli atutetee, si wanyonge, hatuna haki, kwa sababu wenye pesa ndio wenye haki. Wanaki si tumeshinda mahakama kuu na Jaji Shangwe, lakini hela walotoa wameenda kwingine, ofa pili wametoa pesa, wamepewa haki wanasema, lakini si hatukuitwa, hatukuona hiyo haki yenyewe ilipopewa. Kwa hiyo sisi tunashangaa hii anaendaje? Nikajua hapa kuna mchezo unatendeka. Kwa hiyo mimi napenda nimlalamikie Makonda atusaidie sisi wanyonge. Mimi mjane na watoto sita nahangaika nao peke yangu, hakuna hata faida nilopata kwenye kikiwanja miaka yote tangu 1986 mimi nalipia mpaka 1818 bado mimi nalipia, na risiti zote ninazo na hati ofa ninayo, mpaka leo mimi sijapata haki yangu, nahangaika.
Clear, hii kesi ipo mahakamani tangia 95. Lakini hiki kiwanja kimeanza kulipiwa na sisi tangia 86 kabla ya kesi. Umenipata?
Mimi hapa binafsi nimezaliwa 94. Na hapa nilipo nina mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo mimi tangia na mwaka mmoja hii kesi iko mahakamani mpaka hivi leo na akili yangu timamu, nina familia yangu, bado kesi iko mahakamani. Hatujui hatima yake iko wapi. Na hii kesi imeanza kulipiwa ardhi kabla kesi haijafika mahakamani. Na tuna ushahidi wa risiti zote za ardhi, yani risiti zote za ardhi tangia mwaka 1986 mpaka 2018 hivi juzi tumetoka kukilipia na hakina deni kikiwanja. Na sisi ndo tunakilipia. Kama wao cha kwao, sisi watuletee risiti moja tu ya mwaka mmoja, wamelipia wapi? Sisi wakituletea risiti yao, kama walipia hapa, sisi tunakiwacha kikiwanja, hatukitaki tena. Kama wanao risiti, sisi hatukitaki tena kikiwanja. Lakini kama risiti hawana, basi hiki sisi wenye risiti ni cha kwetu. Hao kama risiti wanao, wasema cha kwao, basi sisi tujue risiti yetu sisi tunalipia wapi ardhi. Sasa sisi ardhi tunalipia, mwisho juzi tumekilipia, hakina deni. Je, sisi tunalipia kwenye akaunti ya nani? Kwenye dokumenti za nani? Kwa nadhani kwa ufupi wa maneno yangu, kwa mtu mwenye akili yake timamu anajua hawa wanalipia ardhi tangia 86 mpaka 2018. Wanalipia kwenye ardhi ipi? Wanalipia kwa kutumia jina gani? Je, hawa wanasema cha kwao wanalipia wapi? Mimi ni hayo nadhani.